DsInTheMorning. Ni Friday nyingine amazing sana. Karibu sana kupitia DsInTheMorning. Mimi ni Evans Latu, nipo ready ku drop na stories zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania kama kawa, au sio eh? Kutoka Bongo Tanzania plus 255 tunakutana na nguli ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi, na huyu jamaa tunamzungumzia Ommy Dimpoz, au sio bana? Unajua kuna maswali mengi sana yameulizwa sana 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 kipindi Ommy Dimpoz akiwa anaumwa na nini, kwamba hatujawahi kumuona baby mama akiwa na take care of him, yaani hatukuwahi kumuona baby mamake anamjali na nini na vitu vingine kibao. Lakini Ommy Dimpoz ni moja kati ya waimbaji kutoka nchini Tanzania ambao vitu vyao huwa havianiki hadharani kirahisi, au sio? Sasa kwenye page ya Instagram ya Ommy Dimpoz ameonekana akiwa na mtoto mdogo anamuendesha kwenye kigari, na inasemekana kwamba ni airport na location ilikuwa inatuambia ni Spain, au sio? Baadaye alikuja kuposti tena clip akiwa na mtoto huyo mdogo ambaye anasadikiwa kwamba ni wa kike kutokana na dressing code ambayo alikuwa amevaa mtoto huyo, na aliandika chini kwenye caption kwa kuuliza swali la kizushi kwamba vipi Dengue imeisha? Yani akiwa anamaanisha kwamba vipi Dar es Salaam mambo shwari. Anasema haya sasa nafikiri yale maswali yanafanya nini Ulaya yameisha, au sio eh? Akiwa anamaanisha kwamba yale maswali ya watu walikuwa wanauliza kwa nini Ommy Dimpoz anaonekana sana pande za Hispania na nini anakula bata. Kuna back in the days alionekana pia akiwa Ibiza, place ambayo ni expensive kinoma. So huenda kwamba Ommy Dimpoz huwa anaenda kuisalimia familia yake. Hii ni moja kati ya story kubwa ambayo nimeona nikusogezee kupitia DsInTheMorning. Mwaka huu 2019 kuna ngoma moja kubwa ambayo imeingia kwenye trend kule nchini Marekani. Ngoma hiyo inaitwa Go Loco. Ni ngoma ya jamaa anaitwa YG kamshirikisha Tyga, au sio? Lakini baada ya kukaa kwa muda mfupi kidogo ni kwamba Tyga alipromise kwamba atakuja na albamu yake mwaka huu 2019, right? Sasa kuna tracklist ya albamu ya Tyga ambayo ametoa ngoma takriban 14 kwenye albamu yake moja noma sana. Ngoma ya kwanza kabisa inaitwa Too Many, kuna ngoma inaitwa Stash pamoja na ngoma nyingine kibao, kama takriban ya ngoma 14 ambayo ametubless kwenye albamu yake mpya mwaka huu 2019. So nakupitisha kwenye picha hii uone tracklist ya ngoma zote kali za Tyga ambazo zitakuwa ziko involved kwenye albamu yake ambayo anatarajia kuiachia soon. Story kubwa kule nchini Marekani, kwenye peji moja ambayo inafahamika kama Hip Hop Nowadays, wameposti clip moja ikionyesha mtu na mume wake, yani Cardi B pamoja na Offset, wakiwa wanacheza ngoma moja kubwa kule nchini Marekani, ngoma inaitwa Go Loco. Nimekuambia before kwamba ngoma ya Go Loco ni ya YG akiwa na Tyga, na ni ngoma ambayo imemake trend sana duniani ikiwa na mahadhi fulani vya Kipuerto Rico kule nchini Mexico, au sio eh? Mashabiki wa Kendrick Lamar pamoja na J. Cole kule nchini Marekani pamoja na duniani kwa ujumla walikuwa wameshangazwa na sometimes wengine wanachukizwa baada ya promise ya album ya collabo kati ya J. Cole pamoja na Kendrick Lamar kuchelewa kutoka sana, au sio? Kuanzia mwishoni mwa mwaka 2017 kuja mwaka 2018 mpaka sasa hivi mwaka 2019, stories zinakuwa zinapigwa sana bana. Wewe, kuna albamu ya Kendrick Lamar pamoja na J. Cole soon utakuja kuipata, na walisema kwamba albamu hii itakuwa ni noma sana kwa sababu wote ni rappers ambao wanafanya vizuri sana mwaka huu. Watu wameenda mbali sana na kuamua kuwa diss Kendrick Lamar pamoja na J. Cole kwa kuposti picha ya washikaji wawili ambao wanafanana na Kendrick Lamar pamoja na J. Cole, lakini sura zao zikionyesha ni za kizee sana. Sasa jamaa aliyeposti hiyo picha aliandika wakati Kendrick Lamar pamoja na J. Cole watakapotoa kolabo yao. Yaani inawezekana ikawa ni dongo kubwa zaidi kwamba Kendrick Lamar pamoja na J. Cole wanazingua mashabiki wao na wanategemea mpaka wazeeke ndo watoe albamu yao. Yaani ikimaanisha wamekaa muda mrefu sana bila kuachia kolabo ambao walipromise mashabiki wao. Future kutoka kule nchini Marekani inawezekana akawa na ubless mwaka huu 2019 kwa kudondosha EP yake ambayo itakuwa ina takriban ya ngoma kama 5 hivi, au sio? Sasa Future ameamua kuposti cover ya tracklist kupitia akaunti yake Instagram na kuhabarisha ulimwengu kwamba bana, mwaka huu 2019 ndo right time kwa Future kudondosha EP yake safi, au sio? Washikaji wengi sana ambao wanapenda trap music duniani, baada ya kutoa ngoma Mask Off, watu walianza kumkubali sana Future. So right now anaweza kukubless na midundo 5 mpaka 6 kwenye EP yake mpya ambayo inadondoka mwaka huu 2019, au sio? Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu uendelee kupata morning details pamoja na exclusive interview. Mimi ni Evans Letu. Do not forget pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.
DsInTheMorning.